Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Miongoni mwa mambo ambayo yaliwastaajabisha watu kwenye ibada ya shukrani ya mchungaji Dr. Eliona Kimaro wa kanisa la KKKT usharika wa Kijitonyama jijini Dar es Salaam Jumapili Aprili 23, 2023 iliyofanyika katika usharika wa Kondeni Matala uliopo Himo mkoani Kilimanjaro ni pamoja na simulizi hii ya kushangaza kutoka kwa baba huyu ambaye alizungumza mbele ya madhabahu hiyo akieleza jinsi ambavyo mtoto wake aliweza kumeza fedha shilingi 100 ambayo alieleza kwamba ilikaa kwenye kifua cha mtoto huyo kwa zaidi ya miaka 2. Baba huyo anasema kwamba alihangaika katika hospitali mbalimbali hapa Tanzania kwa ajili ya kufanya jitihada za kuondoa fedha hiyo ambayo iliweza kukaa kwenye kifua hicho, lakini ilishindikana, ambapo baadaye waliamua kufanya maombi ambayo yaliongozwa na mchungaji Dr. Eliona Kimaro, ambapo iliwezesha fedha hiyo ambayo ilikaa muda mrefu kuweza kutoka kifuani hapo. Na hii ni simulizi ya baba huyo akieleza jinsi ambavyo aliweza kupambana na mtoto wake.
Huyu ni rafiki yangu sana na mtoto wake na mama na dada. Tena mnafanana kweli wote, familia nzima. Mungu akubariki sana. Hawa ni marafiki wangu, wako usharika wako kule Moshi mjini, na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Nina ushuhuda mfupi wa huyu mtoto. Huyu mtoto Hamon ni mwanangu. Huyu mtoto sasa sijui nitumie lugha gani, lakini alirogwa. Akarogewa shilingi 100 kwenye koo. Ilikaa miaka mingapi? Miaka miwili. Miaka miwili shilingi 100 iko hapa kwenye koo. Baba yake na mama yake walifika mwisho. Walikuja Muhimbili wakarudishwa nyumbani kwamba hatuwezi tena kuendelea na mtoto. Na mtoto alikuwa very weak. Leo Mungu amemponya. Tulipomfanyia maombi pale kwenye madhabahu ya Kijitonyama, baba yake anambeba hivi, yule mtoto shilingi 100 ikadondoka. Na mtoto akapona, na mtoto ana afya njema. Baba yake ni huyu hapa, mama yake ni huyu, na yule pale ni mdogo wake, ni dada yake. Mungu awabariki sana familia hii.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaweza kusema lolote, mchungaji ameanza kusema mapema. Naitwa Dismas Benedict. Kuhusu huyu mtoto ni habari ndefu sana, kwa sababu ukiangalia kisayansi utasema kwa nini shilingi ikae kifuani madaktari wasione. Huwezi kupata majibu katika hilo. Lakini tulikaa kwenye madhabahu ya Kijitonyama, wachungaji wakiongozwa na mchungaji Kimaro walimfanya huyu mtoto ni mtoto wa madhabahuni. Siku ambayo nimechoka, nimekata tamaa, nalia, naondoka, natoka mlangoni, ilikuwa ni siku ya kutoa mchango kwa watumishi kwenda kupumzika. Nikampa huyu mtoto 300,000 kwenye bahasha, nikamwambia nenda madhabahuni. Alivyoenda ilikuwa ni mwisho. Shilingi ambayo madaktari mabingwa, nilienda Aga Khan, nimekaa Muhimbili, nimekaa KCMC, hakuna hata mmoja aliweza kuona shilingi. Pamoja na mtoto kusema hivi, dadi, unaweza ukameza shilingi alafu usife? Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia kwa nini? Akasema niliwahi kumeza, lakini kila daktari niliyemwambia alisema hapana. Yale ambayo madaktari walishindwa, Mungu aliweza. Mtoto ambaye alipaswa awe na kilo karibu 25 alikuwa na kilo 9. Nilikuwa naumia, huwezi kumweka hata kwenye atembee mwenyewe, saa zote nimemshikilia kwenye siti ya gari. Lakini leo amesimama na ana nguvu. Sina cha kurudisha kwa Mwenyezi Mungu kwa vile alivyomtumia mtumishi wake Kimaro, na hata nikianza kusema story ya huyu mtoto hamtoweza kuelewa. Aliyekuwa kwenye MRI mashine mara 8 akiwa na dosage kubwa sana yaweze kulala, alinyosha mikono akasema hapana. Laiti angeingia shilingi ingetokea kifuani kwa sababu ni meto. Lakini mara zote akipewa na dozi ya kumlaza zaidi ya mtu mzima, alivyowekwa kwenye MRI alinyosha mikono akasema hapana. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anaandika shuhuda juu ya mtumishi wake. Amina. Mimi na familia yangu tutatoa.